Karibu nyumbani mwa Bwana. Mgeukie na wa upande wa pili mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mtumishi wa Mungu, mchungaji wangu Noah, nakushukuru kwa ajili ya nafasi hii pamoja na mama kwa nafasi hii tena ya kusimama mbele ya kanisa la Mungu kusema kile ambacho Roho wa Mungu anatamani tuendelee kusikia tena siku ya leo. Mwambie jirani yako tupo kwenye karakana. Unapokuja kanisani mahali hapa ni mahali ambapo tunaimarishwa, tunajengwa, tunatiwa nguvu mpya tena.
Amen. Yes.
Hautatoka kama ulivyoingia.
Aha.
Na uamini ya kwamba kile ambacho Mungu ameandaa kwenye madhabahu kinakwenda kubadilisha maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na dakika chache za kusema neno la Mungu, na tunaendelea na somo la urejeshwaji wa nguvu ya uchumi ambalo mtumishi wa Mungu alianza nalo Jumatano na tutaendelea nalo. Na ni muhimu sana kulikamata somo hili. Kanisa letu na mchungaji ambaye tumepewa, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa ajili yake.
Amen.
Anajua kutupa, mwambie jirani yako, balance diet.
Balanced diet.
Unapigwa package za kiroho, unaimarishwa kwenye neno, unaimarishwa kwenye maombi, lakini pia na uchumi unapewa package zake.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Unapewa balance diet. Kwa nini? Kwa sababu binadamu anakamilishwa na roho, lakini ni mwili. Tukikurisha ya roho peke yake, tukasahau ya msingi mengine ya mwili, tutashindwa kuwa na afya nzuri. Kwa hiyo lazima madhabahu ikupe vyote. Sema amen.
Amen.
Ikupe vyote ili uwe umekamilika. Binadamu ni roho, ni nafsi na ni mwili. Kwa hiyo vyote hivyo vinatakiwa avipokee. Urejeshwaji wa nguvu ya uchumi ni somo zuri. Twende pamoja. Nitakwenda taratibu kwa muda nilio nao, na kitabu kitakachotuongoza ni Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri.
Yes.
Maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo nianze kwa kuweka msingi, utajiri unatoka kwa Mungu. Mafanikio ya uchumi yanatoka kwa Mungu. Na utajiri ni nguvu. Ndio maana nasema mimi ndiye Mungu nikupae nguvu ya kupata utajiri. Naomba ulikamate hilo. Na kama ndiye Mungu akupae nguvu ya kupata utajiri, maana yake hata kuendelea kwenye mafanikio ya uchumi unahitaji hizo nguvu. Naomba ulikamate hilo, maana ninaona watu wakiinuliwa mahali hapa kiuchumi.
Amen.
Naomba ulipokee hilo. Ninaona watu wakiinuliwa kiuchumi.
Amen.
Lakini tambua huu msingi, kitakachokuinua kiuchumi ni nguvu ya Mungu.
Ndio.
Kitakachokushikilia uendelee kuwa kwenye uchumi ni nguvu ya Mungu.
Amen.
Usije ukafanikiwa ukamwacha Mungu.
Amen.
Hilo naomba ulielewe. Ukimwacha unarudi nyuma.
Kabisa.
Mimi ndiye Mungu nikupae nguvu. Wiki iliyopita nilisema dunia hii inatawaliwa na nguvu.
Amen.
Kama huna nguvu, na ndio maana Mungu anasema mimi, Mungu anachoachia ni nguvu. Nikupae nguvu ya kupata utajiri.
Yes.
Hii dunia inatawaliwa na nguvu. Usipokuwa na nguvu huwezi kuitawala.
Na ndio maana anaachia nguvu. Usipokuwa na hiyo nguvu, biashara itakuwa ngumu sana.
Amen.
Usipokuwa na hiyo nguvu, hasara kwenye biashara.
Yes.
Kinacholeta hasara ni nguvu ya upande wa pili inakupiga. Lakini anasema mimi Mungu, naomba ulikamata hilo Bwana City of Glory, nikupae nguvu.
Amen.
Kwa lugha nyingine anasema mimi ndiye Mungu ninayekunyanyua kutoka kwenye umaskini na kukuleta kwenye heshima ya utajiri.
Amen.
Ni Mungu huyo. Kamata hilo.
Ndio.
Usipishane na hiyo nguvu. Kwa mtu yoyote anayetamani kuchomoka mahali alipo kwenye uchumi.
Kabisa. Ndio.
Mimi mwenyewe natamani kwenda mahali, wewe unatamani kwenda mahali, usiridhike na mahali ulipo, ng'ang'ania hiyo nguvu.
Ndio. Amen.
Wekeza kwenye hiyo nguvu.
Amen.
Ndiye Mungu akupae nguvu ya kupata utajiri.
Yes.
Ai! Ai! Nilisema ziko nguvu nne. Ya kwanza ni nguvu ya kiroho.
Amen.
Ndio hii, ndiye Mungu akupae nguvu ya kupata utajiri. Nikasema ya pili, nguvu ya elimu na maarifa ndio inayotawala dunia.
Ndio.
Nguvu ya elimu na maarifa. Wenye elimu na maarifa wana nguvu
Yes.
na wanalazimisha kuheshimiwa. Nguvu ya pili ni nguvu ya fedha na utajiri. Ya tatu, nguvu ya fedha na utajiri. Kwa nini ni nguvu?
Ndio.
Kwa sababu asili yake ni Mungu.
Yes.
Mungu aliye nguvu ndio anaachia utajiri. Na ndio maana mtu mwenye pesa anaheshimika.
Amen.
Marais wanasikiza matajiri.
Ndio.
Bakhresa akiomba appointment kwa rais,
Yes.
Bakhresa akiomba appointment kwa Mama Samia, dakika anapewa.
Ndio.
Mo Dewji akiomba appointment kwa waziri mkuu anapewa.
Amen.
Ukiandika we barua na yeye akaandika barua ya kwake inashughulikiwa kabla yako. Nini? Tajiri anaheshimika. Ni nguvu.
Amen. Amen.
Wala haina upendeleo. Sema amen.
Amen.
Haina upendeleo. Iko wazi.
Amen.
Alalala. Nguvu ya tatu ni nguvu ya utawala na mamlaka. Nguvu ya utawala na mamlaka. Ili nguvu hizo tatu, ya elimu, maarifa hiyo, nguvu ya fedha na utajiri, nguvu ya utawala na mamlaka, ziweze kufanya kazi vizuri, zinategemea nguvu ya kiroho. Na nguvu ya kiroho ziko mbili. Nguvu ya Mungu inayokusukuma kwenda mbele, nilisema wiki iliyopita, na nguvu ya ibilisi inayokurudisha nyuma. Lakini nguvu ya Mungu, the supreme power, ndiyo nguvu ya mwisho kuliko chochote. Lakini jua kuna nguvu nyingine ya kiroho inayorudisha watu nyuma. Haitaki ufanikiwe. Kila unachohangaika kifanikiwe. Mtoto kila anachopambana kwenye masomo akiendi, kuna nguvu inarudisha nyuma. Ila nguvu ya Mungu ndiyo supreme authority ya mwisho.
Amen.
Lakini ili nguvu ya Mungu iwe na maana, na hapa naomba ndio nene sasa kwenye somo langu, iwe na maana kwenye maisha ya mtu, lazima utambue umuhimu wa nguvu zingine. Lazima ujue kubalance na ujue kuitumia hiyo nguvu kujiimarisha kwenye nguvu zingine. Naomba unielewe. Haitoshi kuwa na hiyo nguvu peke yake ukakaa. Lazima uitumie hiyo nguvu ya kiroho kukupeleka kushika nguvu zingine. Naomba unielewe mtumishi wa Mungu. Ili maisha yako yawe na maana. Unaweza ukalalamika sana, nina upako lakini siheshimiwi kwenye familia yangu. Kwa nini? Nguvu ya uchumi haipo.
Amen.
Nina upako, ninaomba masaa matatu, lakini hakuna anayenisikiliza. Kwa nini? Nguvu ya uchumi haipo, nguvu ya elimu haipo. Wala usimlaumu Mungu. Nilikuwa naongea na bwana mmoja ananichekesha kile hapo, niliwaambia kwenye kabila moja huko. Wazee wakiwa kwenye kikao wanaongea, wanasikilizwa wenye hela. Akinyoosha mkono anapewa anaongea. Akinyoosha mkono anapewa anaongea. Ukinyoosha wewe kijana hela hata hamna, mwenyekiti anakuambia ebu acha fujo, acha kusumbua wazee. Kwa sababu anasema utaongea nini? Utaongea nini? Na usimlaumu Mungu.
Ni nguvu zinazofanya kazi pamoja.
Amen.
Sema amen. Naomba uikamate hiyo, ikae ndani yako hasira, wala usipigane nao.
Amen. Yes. Ndio.
Nilikuwa naongea na mmoja ananichekesha nikiwa Dodoma, anasema alikwenda kule Bukoba kwa watani zangu wa haya. Wako msibani. Sasa anasimama mtu kutambulisha. Mtu wa kwanza kutambulishwa ni profesa. Nguvu ya elimu hiyo. Anasema tunaye profesa fulani. Anasimama anapunga mkono anafanya hivi. Tunaye daktari fulani. Anasimama anapunga mkono namna hii.
Yes.
Alafu akatambulisha, yupo na mke wa profesa fulani ametoka Nairobi kwa ndege amekuja msibani. Sasa watu wakajiuliza hadi namna ya usafiri aliyotumia wa nini, lakini kwa sababu ni mke wa profesa. Sasa kwenye ile familia kuna mwanasiasa mmoja ameteuliwa kuwa dasi. Hata kutambulishwa.
Ndio.
MC akasema na watoto wengine wapo. Alivyomaliza maprofesa na madokta hawa wengine akasema na watoto wengine Hiyo ni nini?
wapo.
Nguvu ya elimu.
Amina.
Na wala usipigane naye wala usigombane naye. Muache kama alivyo. Ni nguvu.
Ndio.
Sio kama unanielewa. Sasa lazima wewe uchague katika ishi ya kiroho ndio mama, hizi zingine. Kwa hiyo wewe mwenyewe uamue kwa wakati ulio nao. Nguvu ya elimu naweza nikatembea nayo hii wakati umenipita. Lakini elimu haina mwisho wala haina mwanzo.
Amen.
Kuna vitu nitapita huko bado. Hata kama una miaka 60 Bado kuna mambo unahitaji ujiongeze.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini kuna nguvu hii ya uchumi. Ya kiroho ipo. Ishikilie. Lakini ya kiroho lazima uwe na maarifa hizi nguvu zingine.
Amen.
Zikikaa pamoja unachomoka kutawala dunia.
Amen.
Naomba unielewe tu, unachomoka kutawala dunia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa namsikia siku moja Msukuma anamuhoji, wanamwambia halo, na wewe utarudi darasani kama Baba Levo, maana Msukuma darasa la 7. Baba Levo ameamua kwenda kujisomea darasa la 7. Akamwambia sikilizeni bwana, mimi nina cheo ni mbunge, lakini nina pesa.
Kabisa.
Sasa narudi darasani kufanya nini? Sikiza nikwambie, ukishangua na nguvu ya pesa, una nguvu ya mamlaka, tulia, achana na elimu.
Amen.
Ninasemaje? Nimeajiri wasomi wanahudumia biashara zangu. Mimi nikapiga saluti nikasema salamu mzee, umejua kanuni.
Amen. Amen.
Na umwambie kitu, wasomi wanapiga saluti kwake.
Kabisa.
Nini kinachosababisha? Nguvu ya pesa. Na hizi nguvu zinaenda kazi pamoja.
Amen.
Ni wewe kuchagua unatembea na nguvu ipi.
Ndio.
Lakini nimekuambia the supreme kuliko zote ni nguvu ya rohoni. Lakini ile nguvu ya rohoni iwe na maana, na nitapita kwenye maandiko, lazima hizi nguvu zingine utembee nazo. Using'ang'anie nguvu ya rohoni peke yake. Naomba unielewe tu. Na ni Biblia. Na ndio maana tunakula, mwambie jirani yako, tunakula balanced diet.
Tunakula balanced diet.
Binadamu aliumbwa ili atawale.
Amen.
Mwanzo 1:26 na 27. Binadamu aliumbwa ili atawale.
Amen.
Na kama uliumbwa ili utawale, maana yake ndani yako kuna nguvu ya wewe kutawala. Naomba unielewe.
Hallelujah.
Naomba unielewe.
Amen.
Hujaumbwa kinyonge.
Ndiyo.
Mungu hajaumba kinyonge. Na ngoja nikwambie, hakuna chochote kinatoka kwenye mkono wa Mungu kikawa kinyonge, hakipo. Unyonge umeutaka wewe. Msemo wa vijana leo anakuambia aibu utaona wewe. Unyonge umeutaka wewe. Chochote kilichofinyonga na mkono wa Mungu kikapurishiwa na nguvu ya Mungu, kina mamlaka ndani yake.
Yes. Amen.
Kamata hilo.
Amen.
Ndani yako iko mamlaka. Tena si mamlaka nyingine, ni ya kutawala.
Amen.
Iko ndani yako.
Yes.
Sasa unauliza, kwa nini niko kwenye haya maisha kama na hiyo nguvu? Kwa nini sichomoki kiuchumi? Twende taratibu, nitapita.
Amen.
Huwezi kutawala kama una nguvu. Hiyo nguvu ndani yako ni ya asili ya kutawala. Kamata hiyo, ishike. Naweka msingi. Nguvu ya uchumi inakupa kujiamini.
Yes.
Nguvu ya uchumi inakupa kujiamini.
Amen.
Nguvu ya uchumi inakupa kutokuwa na hasira hasira wala makasiriko. Nguvu ya uchumi inampa mtu kujiamini. Kamata hiyo. Inaondoa viasira vidogo vidogo.
Yes.
Na makasiriko yasiyokuwa na sababu.
Ndio.
Ukiona siku mzee Amekasirika. Hataki hata kumsalimia mama wala kumwangalia usoni.
Ndio.
Ujue mzee ametoka kazini amerudi, mfukoni humo hata 10,000 haipo.
Kabisa.
Alafu anajua asubuhi lazima aombwe hela. Kila anachoombwa utakumbushiwa mpaka ya mwaka jana. Wewe si unatumia hela vibaya. Wewe si hivi. Lakini sikiza nikwambie, kama hela iko mfukoni, mama anaomba, unamwambia wallet ile pale mama, kajihudumie mwenyewe.
Kabisa. Ndio.
Wala huna haja kugombana naye.
Ndio.
Hata mtoto wala huna haja kugombana naye. Kwa sababu gani? Nguvu ya uchumi. Via havipo.
Kabisa.
Inaweka kujiamini kwa mtu. Inakwambia vijana mnielewe, inaweka kujiamini.
Ni kweli. Yes.
Nguvu ya uchumi inakupa kuheshimika
Amen.
na kukubalika.
Amen.
Ninaomba na City of Glory tukamate hiyo.
Ndio.
Watu hata kuheshimu tu kwa maneno.
Hapana.
Mimi nawaelewa wale wazee wa kule mahali ambako kijana mwenye hela anamsalimia, shikamoo mwanangu.
Kabisa.
Mimi nawaelewa.
Ndio.
Mimi nawaelewa.
Wapo, wapo.
Mimi nawaelewa. Shikamoo mwanangu za mjini. Maana najua akimaliza shikamoo kuna 100,000 akanywe mbege, kuna shida gani?
Hakuna shida.
Sasa wewe akusalimia unampa nini? Hata kilo ya nyama umpi. Sana sana nawaza huyu jamaa amerudi nyumbani, mimi ndio nimlishe mwezi mzima. Mzee anaanza kuwaza. Baada ya kufurahia kijana amerudi, mzee anaanza kuwa na mawazo kwamba kale kakiba kangu nitamhudumia na huyu jamaa. Kataa hiyo roho, mwana City of Glory.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu ya uchumi inakupa kuheshimika.
Yes.
Wala usigombane na watu wanaoheshimu watu wenye uchumi. Nguvu ya uchumi inakupa kukubalika.
Yes.
Elewa tu hizo ni nguvu katika ulimwengu wa roho na zinatenda kazi.
Ndio. Ndio. Amen.
Nguvu ya uchumi inakupa kumtumikia na kumwabudu Mungu kwa raha.
Amen.
Wewe hujanielewa watumishi wa Mungu. Hakuna raha, una nguvu ya uchumi, unasimama hapa, mtumishi wa Mungu anasema, "Hey, tuna changizo la kununua kiwanja. Mwenye milioni 1, wewe kwako unaweza kutoa milioni 5."
Ndio.
Unakwenda pale mbele, unamwambia pasa milioni 5 kwa ajili ya kuchangia, unamtumikia Mungu kwa raha.
Yes. Ndio. Ndio.
Alafu pasa ananyosha mkono anabariki kama.
Kabisa. Hallelujah.
Lakini pasa anatangaza, Mungu wangu, sijui ataniona, ataniita. Hivi leo niende kanisani hata ile ya sadaka sina. Kama ni hiyo roho tunakataa nayo. Na mwaka huu tunapambana nayo.
Kwa jina la Yesu.
Sema amen. Nguvu ya uchumi inakupa kumtumikia Mungu
Amen. Kwa raha.
kwa raha.
Yes.
Na unamwabudu Mungu kwa furaha.
Ndio.
Mimi nakwambia. Na ndio maana anasema mimi ni Mungu nikupae nguvu ya kupata utajiri.
Kabisa.
Kwa nini?
Ndio.
Anataka tumwabudu Mungu kwa furaha.
Amen.
Elewa hilo, ni mpango wa Mungu wewe tajiri.
Kabisa. Ndio.
Elewa hilo, ni mpango wa Mungu uwe tajiri ili tuifanye kazi ya Mungu.
Amen.
My God, my God.
Yes.
Baada ya kuweka huo msingi, sasa niende kwenye mbinu za kuchukua ili kurejesha kuimarisha nguvu ya uchumi.
Amen.
Hata kama nitaongelea mbili tatu, bado ili somo letu ni endelevu. Tunataka tuchomoke.
Amen.
Kamata tu, mwambie jirani yako tuko kwenye karakana.
Tuko kwenye karakana.
Andika kila point. Tena taratibu. Tena taratibu. Hey. Hey, huu upako ambao umeachiwa hii kuanzia Julai kwenda mpaka Disemba, mwambie jirani yako ni uchumi wa kuinuka.
Yes. Ni uchumi wa kuinuka.
Wewe kamate hiyo tu. Hii anointing inayotembea kwenye hii madhabahu, wewe kamate, tembea nayo. Ninaona watu milango ya kwenda China, ya kwenda Turuki, ya kwenda wapi inafunguka.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Kamata hilo. Wewe unadhani umaskini ni sifa?
Amen. Sio sifa.
Mimi mwenyewe nikiwa nyumbani siku hiyo sina hela, nakuwa mtu wa kukasirika tu.
Ndio. Kabisa.
Debora ananitazama hivi, anajua jamaa leo hana hela.
Ndio.
Inabidi ajiongeze mwenyewe.
Ndio.
Ndipo kataa hiyo roho.
Kwa jina la Yesu.
Takiwa baba ukiwa nyumbani una furaha.
Ndio.
Naisa akilialia pale, anamwambia mwanangu nataka nini, hebu kanunue chama pale.
Ndio.
Watoto wafurahie baba yuko nyumbani. Sio baba umenuna kwa sababu unajua hata kuomba ile ya ndizi.
Ndio.
Kataa hiyo roho.
Kwa jina la Yesu.
Maskini sio sifa.
Yes.
Maskini sio sifa.
Kabisa.
Na sisi wana City of Glory tunataka tuinuke.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nilikwambia jana tumeanza, na ndio maana tunatembea na hii anointing. Tumeanza kuelekea kwenye maono ya kitaifa ya 2050 ya uchumi wa dola trilioni 1 kama taifa. Tunatembea na hiyo anointing.
Amen.
Na hujajua nini ambacho kinaweza kufanyika.
Kwa jina.
Maana yake ni nini?
Ndio.
Ni mikakati ya kuimarisha uchumi wa mwananchi mmoja mmoja.
Ndio.
Usipishane na hizo fursa.
Imeanza na nitapita nitakwambia. Kama taifa tunataka kwenda na sisi tunajiungamanisha hapo. Ndio maana tunapita kwenye haya masomo. Wewe kama hata pointi yako, kuwa na hasira ya kukataa mahali nilipo.
Yes.
Mimi nakwambia
Amen.
watoto wako hawatarithi maneno. Watoto wako wanarithi mali. Anachowarithisha baba watoto ni mali, sio maneno.
Ndio.
Unarithisha nini? Maskini huwezi kurithisha mtoto. Lazima ukatae hiyo roho.
Kabisa.
Na wakati nikikaa kwenye maombi yangu, piga hiyo roho.
Kwa jina la Yesu.
Umaskini ni roho. Wala sikwambie mtu kwamba umaskini ni utakatifu.
Ndio. Hapana.
Anayetupa nguvu ya utajiri ni Mungu. Hawezi kushikamana na umaskini.
Ndio. Kabisa.
Kwake hakuna umaskini. Kataa hiyo roho.
Kwa jina la Yesu.
Mtu asikuletee mahubiri hapa yasiyo na msingi ya kwamba umaskini ni utakatifu. Hakuna utakatifu.
Hapana. Ndio.
Kwanza kwa maskini kwenda mbinguni, maana ana manunguniko kila leo, ana lawama kila leo, anatukana kila yoyote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi City of Glory tumekataa
Kwa jina la Yesu.
hiyo roho, tumekataa. Ukiamua kuishikilia we mwenyewe, lakini sisi tumekataa.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Jambo la kwanza, tafuta taarifa. Tafuta taarifa juu ya mikakati ya serikali ya kuwawezesha wananchi kiuchumi. Watu wengi ukiongea nao wanakuambia, mtumishi, changamoto ni mitaji. Serikali imelijua hilo, na ndio maana imekuja na mikakati ya kuwawezesha kiuchumi wananchi. Usikae tu, fuatilia mikakati. Hawa wenzetu bwana, mimi niko nao huko hawa. Tunaitwa watoto wa mama mdogo hawa.
Ndio. Ndio.
Alo, haya majamaa yanabebana sana.
Ndio.
Wakati mwingine kule kwenye misikiti yao sio tu kuhubiriana, wanapeana na mikakati ya uchumi.
Kabisa.
Unakuta kule kwenye msikiti kuna mmoja ni mkurugenzi yuko BOT, mwingine ni mkurugenzi yuko CRDB, ni mkurugenzi yuko wapi. Wanakaa wanapeana michongo ilivyo. Ndivyo wanavyobebana hao jamaa.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana wafanyabiashara wakubwa, uchumi wa Dar es Salaam umeshikwa na wao. Sisi tuendelee kukaa na kunena kwa lugha, uchumi wameushika wao.
Ndio.
Mahoteli yote ya kwao wameshika wao.
Ndio.
Unadhani Mungu wetu anashindwa kutufanikisha? Kuna mahali tunadhani ya kwamba hali tulionayo ni sahihi.
Anaweza. Ndio.
Na ili Mungu akuchomoe mahali ulipo, kataa hiyo hali.
Amen.
Kataa hiyo hali.
Ndio.
Hey, kataa hiyo hali. Mungu ameshafanya kila kitu. Na nguvu yake ya kukupa utajiri ipo hapo. Tafuta taarifa sahihi.
Amen.
Ngoja nikwambie. Hivi ninavyoongea, kuna mfuko wa maendeleo ya vijana. Vijana msikilize. Zimetoka bilioni 200 kwa ajili ya vijana.
Ndio.
Bilioni 200. Na vijana wengine wameshaanza kuchukua. Utakuwepo hata kijana hapa, na nitakufundisha point inayofuata, namna ya kuwatumia watu wanaokupa Mungu. Bilioni 200 vijana wameshaanza kuchukua. Wengine wanafungua viwanda vidogo vidogo wajiajiri. Ni pesa ambazo hazina riba. Na kutokana na mradi ulionao unapewa grace period ya miezi 6 mpaka mwaka mmoja ndio uanze kurejesha. Hakuna riba. Wanakupa kama ni milioni 500, utarudisha milioni 500 kwa kipindi kirefu cha zaidi ya miaka 10. Wameshaanza kuchukua vijana na wameanza kutoka. Una uhitaji? Tuonane.
Tunahitaji.
Kuna mfuko wa vijana, akina mama na watu wenye ulemavu kwenye kila halmashauri.
Ndio. Ndio.
Zilikuwa zinatengwa 10%. Kwenye mwaka huu wa fedha serikali imebadilisha the Finance Act, imepandishwa mpaka 15%.
Ndio.
Kila halmashauri, halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni hapa tulipo, makusanyo yake mpaka namaliza udiwani ilikuwa ni bilioni 57.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bilioni 57.
Na saba.
Maana yake kuchukua 10% ni zaidi ya bilioni 5.7 inaachiwa kwenye vikundi. Na kwa sababu kuna wakati walisimamisha fedha hizo, nimeambiwa zimeaccumulate, ziko zaidi ya bilioni 30 zimekaa pale.
Ndio.
Sasa mwaka huu wameongeza, imeenda 15%. Nimekuwa huko, tumesimamia watu ambao wamepata hizo fedha.
Ndio.
Kuna kijana mmoja alikuwa tu kawaida tu. Sasa juzi niko kwenye operation fulani, unashangaa. Alikuwa na kikundi hapo Skanska hapo cha wenzake, walikuwa na bajaji moja. Wakanifuata ofisini, wakaniambia mheshimiwa tusaidie. Tunahitaji tutoke.
Ndio.
Nikawatazama wale vijana, maana nimesaidia vijana wengine wakanivunja moyo. Na mimi natamani vijana wa City of Glory tuwe tofauti.
Amen.
Kuna wengine huko Mivumoni wakanifuata wamejiunga, wananiambia mheshimiwa tusaidie tupate mikopo tunataka. Nikamwambia mradi gani? Wakaniambia mradi wa kufyatua tofali. Tusaidie tupate hizo fedha. Kaenda manispaa, kaongea nao, wakasema tutawapa mheshimiwa kwa ajili yako. Tutawapa mashine zaidi ya milioni 200 zikatoka.
Ndio.
Wakaenda Sido wakanunuliwa mashine zile ya kufyatua. Nikawachukua nikawapeleka kwa Msaki, huyu mwenye Kibo Complex. Nikamwambia Msaki, sikiliza, wewe ni super dealer wa kiwanda cha Twiga Cement.
Ndio.
Wewe ndio super dealer, unapozalishwa anampa yeye. Lakini pia una machimbo ya mchanga Bagamoyo. Hawa vijana wangu naomba hivi, nimewafanyia mpango wamepata mashine. Ninaomba utakuwa unawapa simenti kwa mkopo, unawapa na mchanga, wanapozalisha na kuuza wanakurudishia. Akaniambia haina shida.
Ndio.
Wale vijana wameanza kuzalisha, badala ya kukusanya ile fedha na kurudisha na kutunza faida waendelee, wakaanza kugawana na kubadilisha maisha na kuzunguka na mabinti huko. Wakaua ule mradi.
Oh. Say.
Vijana wa City of Glory, tunapopata fursa si tusimame nazo. Huyu kijana akanipress sana. Tulivyo hapa nikawafanyia mpango, akapata bajaji 5. Kawapa bajaji 5. Wakazalisha, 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 wakarudisha na ule mkopo.
Ndio.
Juzi niko kwenye operation moja huko Masaki. Nikaagiza nikasema nahitaji kampuni ya ulinzi itakayonisaidia kwenye hii operation. Mtu mmoja akaniambia basi kuna mtu mmoja nakupa ongee naye. Nikampigia simu. Akaniambia mimi ndio mkurugenzi wa kampuni. Hapo hata nimeshasahau.
Ndio.
Nikamwambia njoo tuonane. Akaja tukakutana naye. Alipofika ananiambia shikamoo mheshimiwa. Marhaba. Ananiambia unanikumbuka? Nikamwambia hapana. Akaniambia mimi ndio yule kijana ulitusaidia tukapata bajaji 5. Leo hii nina kampuni yangu kubwa ya ulinzi.
Ndio.
Nimeajiri vijana zaidi ya 50.
Yeah.
Ninalinda Dar es Salaam na tunalinda migodi ya dhahabu huko Shinyanga, Kahama pamoja na Geita.
No. Hallelujah.
Alivyonipa ile profile yake, akaniambia nakushukuru sana, nilikuwa nakutafuta muda mrefu. Lakini Mungu huyu bwana, kumbe unapowatendea watu wema, unaona amenikutanisha tena na kuna hii kazi unanipa. Nikampa kazi ya zaidi ya milioni 20 ya kufanya.
Yes. Ndio.
Nikamwambia wale matajiri, huyu ana uwezo wa kufanya, nimemuona ni mtu mwaminifu.
Kabisa.
Sikiliza nikwambie, kuna fursa nyingi ziko serikalini.
Ndio.
Tafuta taarifa sahihi. Na ngoja nikwambie, kama una smartphone, fuatilia mitandao ifuatayo ya kijamii kupata hizo taarifa zinazoendelea.
Ndio.
Moja, hakikisha umefollow account ya msemaji mkuu wa serikali. Account ya msemaji mkuu wa serikali. Andika msemaji mkuu wa serikali. Utaikuta Instagram. Itaanza kutoa mwelekeo wa mifuko mbalimbali na fursa mbalimbali kwa wananchi. Ukiiona hiyo tuwasiliane. Fuatilia akaunti ya msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, ya kwake mwenyewe.
Ndio.
Gerson Msigwa, Gerson, Gerson Msigwa. Kamata hiyo akaunti, ifollow pale kwenye Instagram. Fuatilia akaunti ya Waziri Dorothy Gwajima, andika Dorothy Gwajima mfollow kwa ajili ya fursa za kina mama na makundi maalum.
Mhm.
Ya mwisho mengine nitakupa baadaye, fuatilia akaunti ya manispaa ya Kinondoni. Inaandikwa Kinondoni Municipal Council. Fuatilia ile kwa ajili ya mikopo ya vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Tafuta taarifa. Namba 2, watumie vizuri watu wanaokupatia Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Networking. Watumie vizuri. Hapa kanisani kuna watu wa kila aina. Kijana usikae tu, mama usikae. Sikiliza, wakati mwingine wanasema kujipendekeza si kwamba we ni mjinga.
Ndio.
Sio kama mnanielewa. Yaani kujiweka karibu na mtu, wanasema hivi, tembea na walidi unukie walidi.
Ndio. Ndio.
Mimi nakwambia Hao wenzetu huko ni wajanja. Wewe ngoja nikwambie, wewe usimuone Mwijaku amepewa zawadi ya gari akaanguka chini akazimia. Sio mjinga.
Ndio. Kweli.
Mnamuita chawa eh?
Ndio.
Yule jamaa ana gorofa kwa uchawa wake, ana gorofa kule.
Kabisa. Ndio.
Na usione mchezo. Yule jamaa anaingia kwa matajiri wowote. Wakati mwingine kwenye haya maisha ni namna gani unatumia brain yake kupenetrate.
Ndio. Ndio.
Alishajiona akajiona sina elimu.
Ndio.
Ninatafuta namna gani niweze kuchomoka. Natumia mdomo wangu, natumia brain yangu na ushawishi nilionao kwenye mitandao, matajiri watanikubali. Leo hii matajiri karibia wote wako naye.
Kabisa.
Yule jamaa matangazo yake anayolipwa hakosi milioni 50.
Ndio. Ndio.
Sasa ndugu yangu, kuna watu wako humu, kuna watu humu ni wafanyabiashara. Kuna watu humu wako serikalini.
Ndio.
Hivi unakosaje kujiambatanisha hata kujua kinachoendelea?
Ndio.
Nimfuate tu hapa shemeji yangu Joyce. Hebu dada yangu naomba unipe mchongo na mimi wa biashara. Nifanye nini? Niendeje? Nifanyeje? Jifunze, wako humu wafanya biashara. Uliza. Mama yangu hapa mfanya biashara mkubwa, msimuone hivi.
Ndio.
Jifunze. Mama, hivi mbinu ya biashara inaendaje? Inakaaje? Inafanyaje? Atakupa mbinu. Ukitoka hapo umekwenda umekaa mahali, unapokea. Utamfuata Manyama. Kuna 1 2 3 nimeiona, nisaidie, nishike mkono. Kuna watu wengine wanahitaji tu upigiwe simu, kwambia fulani anakuja, naomba umpokee, msaidie.
Ndio. Ndio.
Ukienda peke yako hakuna hata kupokea.
Kabisa.
Sio kama unanielewa?
Ndio.
Inatakiwa tu simu. Haya, fulani anakuja, nimemtuma ndugu yangu, naomba umpokee.
Ndio.
Ndio dunia ilivyo.
Kabisa.
Nakwambia ndio dunia ilivyo. Jua kutumia watu waliokupa Mungu. Ngoja nikwambie, Mungu hajakuleta hapa kwa hasara.
Ndio.
Na huu wakati ambao Mungu ametukutanisha ni ili tuinuane.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili usione aibu. Acha utaratibu wa kuingia ibadani. Ibada ikiisha umechomoka kama mshale.
Kweli.
Yaani unaingia kama mshale, ibada ikiisha umechomoka kama mshale.
Ndio.
Huwezi pata madini.
Kabisa.
Lakini kijana anayejielewa ataingia tena, atamsalimia mama. Atamsalimia mama, ataanza huyu kijana vipi? Atamuuliza. Utakuja utanisalimia, tutakaa tutaongea, nitakuuliza vipi, unaendeleaje?
Ndio. Kabisa.
Unafanya nini?
Ndio.
Bana utaniambia hivi na hivi. Usiogope watu waliokupa Mungu. Networking.
Ndio.
Duniani watu waliofanikiwa ni waliojua kutumia mtandao.
Amen.
Ai, sijui kama unanielewa.
Amen.
Huwezi kusimama mwenyewe.
Ndio kweli.
Ukitaka kwenda maili 10 nenda mwenyewe. Ukitaka kwenda 100 nenda na wenzako.
Ndio.
Wako hapa kina mama Mshobozi, wakina mzee Mshobozi, unawafuata.
Ndio.
Mama, kuna 1 2 3. Kuna 1 2 3. Neno atakalokupa hautabaki ulivyo.
Ndio.
Wewe kijana wa miaka 20, miaka 30, miaka 40, usiishi kama mzee wa miaka 80.
Ndio.
Kataa hiyo hali.
Kwa jina la Yesu.
Kataa hiyo hali kabisa.
Ndio.
Utalisha nini watoto? Jambo la tatu, tafuta kazi ya kufanya.
Yes.
Tafuta kazi ya kufanya.
Ndio.
Mungu anabariki kazi ya mikono yako.
Ndio.
Ngoja nikwambie, Mungu anabariki kazi ya mikono yako.
Ndio.
Sisi tunatoka kwenye huo ujinga kama City of Glory. Sisi tunatoka kwenye ujinga.
Ndio.
Tunatoka kwenye huo ujinga.
Amen.
Mungu ashushi hela ukiwa chumbani kwako.
Ndio.
Sikiza nikwambie, chumbani ni mahali tunaomba, tunapokea upako kwenye mikono, alafu tunatoka.
Ndio.
Mungu anabariki kazi za mikono.
Amen.
Na nitapita kwenye maandiko utaona. Tafuta kazi ya kufanya.
Ndio.
Kasome Kumbukumbu la Torati sura 28, anzia mstari wa kwanza hadi wa 12. Sasa kama umefika pale, mtumishi wa Mungu Kulanga, nisomee mstari wa 4, twende pale waone.
Naam. Kumbukumbu la Torati.
28, nisomee mstari wa 4 pale.
Ndio.
Tutakuwa tunasoma mstari mmoja mmoja.
Mstari wa 4, neno Mungu linasema, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Uzao Wa wanyama wako.
Ndio.
Kwa lugha nyingine, atabariki ufugaji wako.
Ndio.
Tusisome tu maandiko hivi kama tunayakalili hivi tunayakalili. Umesema utanibariki, nitoka hapo, niingie hapo, utanibariki. Mungu ninaomba, ninafunga, ngoja unibariki. Sikiliza, atabariki wazao wa wanyama wako.
Ndio.
Unamlalamikiaje akubariki? Wako wapi hao mifugo ulionao? Yuko wapi hata mbuzi mmoja uliye naye? Hata mmoja yuko wapi? Na hili andiko ngoja niwaambie, limetamkwa na huyu ni Mungu mwenyewe anatufundisha kanuni ya uchumi.
Ndio.
Ngoja niwaambie, uchumi na utajiri uko kwenye kilimo.
Amen.
Moja ya maeneo hayo, kilimo na ufugaji.
Ndio. Ndio.
Anaposema nitabariki mifugo yake, maana yake anawataka wawe wafugaji.
Amen.
Mungu sijui kama mnanielewa watumishi wa Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kule kwenu kijijini kuna eneo kubwa, kuna ardhi kubwa.
Yes.
Wewe bado, ubarikiwe mtumishi wa Mungu, ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Wewe bado hauna hata kasisi kadogo. Sio kama unanielewa?
Amen.
Kule kwenu kijijini ardhi ipo. Hapa Dar es Salaam sawa, ardhi gari.
Ndio.
Kule kwenu ardhi haipo.
Ipo.
Unashindwaje kwenda hapa Bagamoyo au kule kununua kondoo angalau hata mbuzi wawili, anza kuwaweka kule, alafu njoo hapo madhabahuni mwambie Mungu, nimeweka mifugo yangu kule, bariki.
Amen.
Unataka Mungu abariki nini sasa? Wewe ulienea zaidi ni yule paka uko naye nyumbani anakusaidia kulinda panya, sawa. Panya haipo sababu paka yupo, sawa.
Ndio.
Lakini kwenye baraka hapa mimi sijaziona kwa sababu hazalishi.
Ndio. Ndio.
Sikiliza, Mungu anabariki vitu vinavyozalisha kwa sababu yeye mwenyewe is the God of multiplication.
Amen. Yes.
Mungu wetu ni Mungu anayejiongeza. Kwa lugha nyingine, Mungu ni sawa na nuclear, ana undergo half life.
Amen.
Sio, mnaelewa ninachokisema? Kwa nini bomu la nuclear linakuwa baya?
Ndio.
Kwa sababu linavyopigwa linajizalisha, lina undergo half life.
Ndio.
Ndio taratibu ya zile rays za nuclear, linapopigwa linajizalisha. Ndio Mungu wetu alivyo, is the God of multiplication. Tunapotembea na ule upako wake hatubaki kama tulivyo. Tunazaa, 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 tunazaa.
Hallelujah.
Na ndio maana anabariki mifugo.
Amen.
Anataka uanze na mfugo mmoja. Kama ni mtumishi wa Mungu. Huko Morogoro ardhi bado ipo.
Yes.
Bure.
Ndio.
Bure. Mimi niko na ndugu zangu huko na bure.
Ndio.
Ukiwa na milioni 3 unapata.
Ndio.
Eka unapata. Nenda huko. Dar es Salaam huku tupo, tunayumba, tunapita, tunapita, tunakusanya, tunakwenda kuwekeza.
Yes.
Kamata eneo lako, piga fence, tia mifugo yako.
Ndio.
Mungu anabariki. Hebu rudia kusoma mtumishi wa Mungu.
Amen.
Nadhani wana City of Glory hawajanielewa. Natamani tuinue makamanda hapa.
Hallelujah. Yes.
Watu ambao watakuwa wanakuja hapa na mifugo na mbuzi kama malimbuko.
Ndio.
Wanamwambia mchungaji Noah, bariki, limesimama huku na mbuzi zake watatu wanne. Kule lina mbuzi zaidi ya 200. Wewe utamwambia nini mtu wa namna hiyo?
Hallelujah. Ndio.
Mbuzi mmoja hapa dume sasa hivi lakini mpaka 200,000.
Ndio.
Nenda mnadani kule uone mpaka 200,000.
Yeah. Ndio.
Mimi na machinjio pale hapo ya Tegeta hapo. Nenda pale uone.
Ndio.
300,000.
Ndio.
Wewe una mbuzi 200, wewe maskini.
Hapana.
Utamkasirikia mkeo. Una ukasikia namna gani?
Amen.
Mama hata akitaka shopping ya kwenda Mlimani City mara moja moja unampeleka.
Ndio.
Wewe kila mara unamsindikiza tu. Nenda Kariakoo. Wakati mwingine muhamishe mpeleke Mlimani City mule. Atembee tembee. Aone nguo za 700,000, nguo za 800,000. Aone one.
Yes.
Wewe kila mara unataka 25,000.
Amen.
Wakati mwingine toka. Nenda uone maisha.
Amen.
Lile mall pale sio kwa ajili ya watu kadhaa, na sisi tumo. Wakati mwingine unaingia tu nakasirika, unakula upako pale.
Yes. Uh-huh.
Unapita unaulizia hata kama huna hela.
Ndio.
Tai yenyewe tu ukiulizia 200,000 tai hiyo.
Ndio. Tai, yeah.
Unaleta mchezo. Ubarikiwe mamangu, ubarikiwe. Najiconnect, napokea.
Hallelujah.
Sema amen, mpigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Aonavyo mtu ndivyo alivyo. Ni kanuni ya ulimwengu wa roho.
Ndio. Kabisa.
Na uwezo wako wa kufikiri unategemea na mambo yanayokuzunguka.
Amen.
Ukijilimiti kwa watu wanaokuzunguka, unajua wakati nasoma Kweli nilikuwa nafanya vizuri, lakini kuna mtu mmoja akanichallenge akaniambia, unaweza kuwa unakuwa wa kwanza sana, lakini unakuwa wa kwanza kwa sababu uko katikati ya darasa la watu wenye ufahamu wa chini.
Ndio.
Sasa ukitaka ujione kwamba wewe ni super, kapambana na midude iliyoko Iliboru, pambana na midude iliyoko Mzumbe, hapo ndio utajiona. Nikasema najiunga maanisha nao, tupambane nao wanaume.
Amen.
Sikiliza, usiridhike. Unaweza ukajiona wewe ni super, lakini kumbe watu wote wanaokuzunguka ni wa aina hiyo. Toka kutana na midude inayomiliki apartment Masaki huko ili upate hasira.
Kabisa. Hallelujah. Yes.
Sema amen.
Amen.
Ili ukatae ulipo.
Ndio.
Taka wana City of Glory. Karabasiki. Karabosiki.
Yes.
Mimi nimekaa huko, mijamaa inafanya transaction mpaka unashtuka. Mtu anaenda kununua ardhi Masaki eka nzima.
Ndio. Yeah.
Plot ina eka nzima.
Ndio.
Mtu anaambiwa dola milioni 2 point, dola milioni 3. Alafu hata negotiate. Unajua ni shilingi ngapi? Milioni 3. Zaidi ya bilioni 7.
Ndio.
Alafu mwanaume anakwenda anaipiga cash kwenye account. Da, unamwangalia, unasema hii dunia mimi bado nachechemea, inakupa hasira.
Ndio. Ni kweli. Kabisa.
Lakini ukijilinganisha na kina Godi, ukajilinganisha na kina Peter pale, unajiona we super.
Ndio.
Toka sasa kakamate na wanaume kule. Hey!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema atabariki mifugo yako.
Yes.
Kilimo. Kilimo.
Ndio.
Pesa kwenye kilimo. Na huko tunakokwenda. Sasa hivi China tumefunguliwa milango.
Ndio.
Walikuwa na restriction nyingi za kupokea mazao kutoka kwetu.
Ndio.
Wameshafungua. Parachichi sasa hivi zinaanza kwenda. Na parachichi sasa hivi zinaitwa dhahabu ya kijani.
Ndio. Ndio.
Parachichi watu wanapiga hela.
Ndio.
Nenda Njombe, kuna wazee huko wanatembea na kanda mbili. Wanaeka zaidi ya 50, wana hela utakimbia kwa sababu ya parachichi.
Ndio.
Zinanunuliwa bado ziko mashambani.
Ndio.
Oh, umekaa tu Dar es Salaam. Niko Dar es Salaam. Ukipigiwa simu kule kijijini kwenu, niko Dar es Salaam.
Ndio.
Kuna mmoja nilikuwa namtania huko Dar es Salaam wake, yuko Dar es Salaam kule Mbagala kwenye ule uwanja wa nani ule wa Azam kule.
Wazam. Chamazi.
Chamazi, niko Dar es Salaam. Hata kuwa Dar es Salaam sawa. Ah, naona mtumishi wa Mungu amenielewa. Ubarikiwe. Mungu akuinue, Mungu akuinue, Mungu akuinue.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata kuwa Dar es Salaam sawa. Una nini Dar es Salaam?
Ndio.
Niko Mbezi Beach.
Ndio.
Na bwana mmoja nikamfuata, tulikuwa tunafanya mambo fulani hivi, nikamkuta kwenye, unajua hapa Mbezi Beach kuna wazee miaka ya nyuma huko, wamechukua maeneo mengi.
Ndio.
Mke hajui, watoto hawajui, wameshakufa wakaacha mashamba boy yako huko. Kwa hiyo tunayafanyia kuyafanyia ukaguzi fulani hivi.
Ndio.
Hayalipii wala nini.
Ndio.
Yako huko. Kwa hiyo namkuta alijengewa tu kajumba, yuko yeye na mke wake na watoto. Anapigiwa simu, anawaambia watu wake kule vijijini, kwa huko Morogoro vijijini, niko Mbezi Beach.
Ndio.
Unaishi wapi Mbezi Beach? Sasa huko Mbezi Beach unakoishi unazalisha nini?
Ndio.
Unajua sasa hivi kuna watu wanajivuna, ah, wapi unaishi? Naishi Mbezi. Mtu anakuuliza Mbezi Beach au Mbezi ya Kibara? Unamwambia wewe jua ni Mbezi bwana. Sawa, huko Mbezi Beach unafanya nini? Watu wanawekeza kule.
Ndio.
Hey, watu wanawekeza kwenye kilimo. Na huko tunakokwenda China, I mean India, anahitaji soya. Anahitaji ufuta.
Ndio.
Na soko limefunguka. Kwa sababu kilichofanyika ni kwamba serikali imegundua haiwezi kutoa ajira kwa watu wake.
Ndio.
Kwa hiyo inachofanya inafungua milango ya mataifa ya watu wenye hela huko duniani ili si tulime tuwauzie wao.
Ndio. Ndio.
Sasa ndugu yangu umekaa Dar es Salaam. Mungu anabariki kilimo.
Amen.
Una shamba? Kwani hata mara moja moja usipotee tu unakwenda kijijini kule. Unawaambia wale wazee nipeni eka 2 eka 3.
Ndio.
Tia mazao pale.
Ndio.
Lima.